Habari kuu bado ni janga lililokuta mkoa wa Manyara, ambako tunataarifiwa kwamba familia mbalimbali za wilayani Hanang zenyewe zinaendelea kuwazika wapendwa wao ambao wamefariki dunia baada ya kukumbwa na maporomoko ya matope Jumapili iliyopita. Tumefika katika kijiji cha Gendabi kwa Fanuel John ambaye amepoteza familia nzima kwa maana ya mke, watoto watatu, huku mwingine mmoja akiwa bado hajajulikana alipo.
Simanzi ikiwa imetawala kwa wakazi wa kata ya Gendabi walioshuhudia kuagwa kwa miili ya marehemu 10, vifo vilivyotokana na mafuriko ya matope. Kati ya idadi hiyo ya marehemu, huzuni zaidi inaikumba familia moja yenye idadi ya majeneza 4 ambayo pasi na kulaza damu ikanibidi kufunga safari ya zaidi ya kilomita 6 za mabonde na milima kutoka ibada hii ya jumuiya hadi malaloni kwa familia hiyo, ambako kiongozi wa imani wa eneo hilo hakuacha kuwapa moyo waumini wenzake.
Tunajua tumeumia, tunajua tumeguswa na jambo hili ambalo ni zito. Niwaombe tumtazame Yesu Bwana wa kanisa. Sisi tujiandae. Jambo hili ni jambo ambalo limeletwa na Mungu mwenyewe, si kazi ya mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyeleta mlima, Mungu ndiye aliyeumba uumbaji wake, na ndiye aliyetuumba na sisi pia. Mungu huyu ndiye aliyetuokoa sisi katika majanga haya, lakini ndiye aliyewaalika watu hawa kupitia yale ambayo yeye mwenyewe ameyaleta.
Tunaaga mili za marehemu ndugu zetu. Kwa kweli tunasikitika sana kutokewa na kitu kama hicho, na hakijawahi kutokea. Basi tutaendelea tu kuwaombea kwa Mungu, maana hatuna namna yoyote.
Fanuel ni mtoto wa shemeji yangu na msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Fanuel amepoteza familia yake yote na yeye kabaki mwenyewe, nasi tumepata pigo kubwa katika familia hii.
Wakati familia ikiendelea na mazishi, Fanuel mwenyewe akiwa bado anajiuguza hospitalini.
Mtoto wangu wa kwanza binti hajapatikana bado, bado wanaendelea kumtafuta, ila wavulana watatu na mama yao wamepatikana. Ina maana kwenye familia nilinusurika mimi kwa kudra za Mungu tu.
Na hapa ndipo inapohifadhiwa miili ya watu wanne wa familia moja, kwa maana ya Perpetua, Florian, Frenki pamoja na Flatei ambao wamepoteza maisha katika mafuriko haya ya matope yaliyotokea usiku wa kuamkia Jumapili. Kutoka hapa, mimi ni Ahmad Ali.
Azam TV, burudani kwa wote.